Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri itwayo Nafsi Imenyauka. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo John pamoja na Robert wamemwomba Biblia anyanyuke ili aende kuelezea historia ya makaburi yale matano yaliyokuwa yamebaki, na ghafla Biblia akaangua kilio kwa huzuni kabisa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya nne. Biblia aliyavuka makaburi yale matatu ambayo tayari alikuwa ameshaeleza, na ndipo alipofika kwenye kaburi jingine akasimama na kuanza kuyapikicha macho yake huku akianza kuzungumza. Hili kaburi mnaloliona hapa mbele yenu ni la binti yangu aliyekuwa anaitwa Helena. Sijui kabisa kama nitaweza kuelezea alipatwa na nini, maana machungu nitakayoyafufua hapa sijui kabisa kama nitaweza kuyazika tena upya. Naumia sana kila nionapo makaburi haya. Eti leo Biblia mimi niko peke yangu kama sikuweza kuzaa jamani. Hapana. Dunia umeamua kuniweka katika hali ya simanzi mpaka siku yangu ya mwisho. Biblia alinyamaza ghafla huku mwili mzima ukitetemeka. Na kiukweli kama kulia tu, basi bibi yule alikuwa amelia sana mpaka anapoteza fahamu. Na kila kulipokuwa kukicha alitamani mambo yale yote yawe ni ndoto ili aweze kuwaona watoto wake aliojifungua kwa uchungu na maumivu mazito ambayo aliweza kuyavumilia. Hatimaye Biblia aliendelea kuzungumza kwa sauti ya chini sana. Kama nilivyoeleza awali kwamba hili kaburi kapumzika mwanangu mpendwa Helena ambaye kifo chake kiliniuma sana. Alikumbana na vikwazo vingi sana katika maisha yake ya ndoa, lakini binti yangu huyu alivumilia akijua yote ni mapito tu ya dunia. Kama ilivyo kawaida, Jongoo huwa anapenda watu na watu wanampenda sana Jongoo. Ndivyo ilivyokuwa kwa binti yangu Helena. Alikuwa anawapenda sana watu, lakini wao hawakumpenda kabisa mwanangu Helena. Maisha yake ya ndoa binti yangu huyo yaliendelea vizuri, yeye pamoja na mmewe. Lakini jambo lililokuja kushangaza, jamani, binti yangu Helena alipotea wiki nzima kuonekana. Mume wake alimtafuta sana pasipo mafanikio, mpaka baadaye akaamua kukata tu tamaa. Ndipo Helena kaja kuonekana nyuma ya nyumba yao akiwa ni mtupu kabisa na mate akiwa anamchuruzika kama mtoto mdogo. Watu walishangaa sana. Watu walishangaa, na kila walipojaribu kumuuliza alikuwa wapi, alijibu tu kwamba Mama Ana. Watu wakashindwa kabisa kuelewa. Mama Ana alikuwa ni jirani yao na alikuwa akiyachukia sana maendeleo ya mwanangu Helena. Jamani, mwanangu Helena alianza kutoa harufu kali sana kama mzoga. Mwanangu aliteseka sana. Mume wake alimfukuza na kuoa mke mwingine. Hata sijui ni kwa nini wanaume hawana huruma pindi wake zao wakipata matatizo. Lakini mbona si wanawake tunauguza waume zetu mpaka dakika za mwisho? Niliumia sana kwa kweli. Jamani, dunia hii inatesa sana. Nikamchukua mwanangu nikamleta nyumbani. Yaani miguu yote ilikuwa imeoza. Nilizunguka hospitali zote, wanasema hawaoni ugonjwa wa aina yoyote ile. Na hatimaye miguu ikaanza kutoa wadudu wadogo wadogo kama funza. Jamani, Helena wangu alilia sana. Alilia. Alikuwa akipitia mateso makali sana ambayo nami yalinifanya nafsi yangu izidi kunyauka.
Jamani, acha nilie. Acha nilie. Acha nilie Biblia mjane mimi. Maskini ya Mungu, maumivu yalimzidi Biblia. Akazidi kulia kwa uchungu huku akipiga piga kifuani kwake kwa mkono mmoja huku akisema, ulimwengu mzima unijibu nilikosea wapi mimi Biblia? Macho yake yalizidi kuwa mekundu sababu ya kulia sana. Na kwa bahati nzuri John pamoja na Robert walifanikiwa kumtuliza, ndipo Biblia akaendelea kusimulia. Jamani, sikuwahi kushuhudia kabisa mtu akitoa harufu angali bado yuko hai. Sikuwahi. Mwanangu hali ilizidi kuwa mbaya. Akawa anaongea vitu vya ajabu ajabu visivyoeleweka kabisa, na ghafla alianza kulia huku akisema, Mama Ana huyu ananifuata mama. Baada ya mwanangu kutamka maneno yale, aliinua mkono wake akanishika kifuani kwangu akaanza kuniambia, mama yangu mpendwa, mimi mwanao siwezi kupona tena. Siwezi kupona mama. Tazama anavyotoa harufu. Walimwengu wabaya sana mama. Yaani kupata mafanikio tu ndio wananifanyia hivi. Acha tu nitangulie mama. Dunia kitu dhaifu. Hakuna aliye mkamilifu katika dunia hii. Chini kwetu, juu kwa Mungu. Hakuna binadamu anayeweza kuingilia mipango ya Mungu. Mama, naomba unibebe kama mwanao kwa mara ya mwisho. Biblia alimbeba Helena na kumpakata katika miguu yake. Yaani Helena alianza kulia sana kwa uchungu na kukoroma, kana kwamba kuna mtu kamkaba shingo yake. Na baada ya sauti ile ya kukoroma, Helena alikuwa amefariki tayari. Biblia akasema kwamba kwa kweli ya kuamini kabisa. Sikuamini kabisa kama mwanangu Helena alikuwa amefariki. Nilianza kulia huku nikimtikisa Helena pamoja na kujaribu kuyafumbua macho yake kwa nguvu. Biblia alinyamaza kidogo kisha akaendelea kuzungumza huku machozi nayo yakimsindikiza kwa huzuni sana. Mwanangu Helena alikata roho akiwa katika miguu yangu. Kwa kweli nililia sana aliponiambia nimbebe kwa mara ya mwisho kana kwamba sitomuona tena. Hapana jamani. Inauma sana. Kikubwa kipi alichokifanya mpaka binadamu amtende vile? Hakuna ndugu wala jirani aliyemsogelea hata kumjulia hali. Walisimama kwa mbali huku akitema mate na kusema mwanangu ananuka. Kwa kweli niliumia sana. Niliumia sana na kumlaumu Mungu. Niliumia sana na kuulaumu ulimwengu kuruhusu roho mbaya zitawale. Mwanangu ngozi ilikuwa inatoka yenyewe. Mara apiga kelele kwamba watu wanamkaba shingo yake. Mara alalamike kwamba kuna watu wanaona wanakuja. Jamani, hivi ni kweli nilibeba mimba yako miezi 9 na nikajifungua salama ili nije nishuhudie unavyokufa na mateso kiasi hiki? Pole sana mwanangu. Nafsi yangu ni lini itapata pumziko la furaha jamani? Nafsi yangu kila siku inazidi kunyauka. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.